GAFLA maaskofu waibuka na kuikataa ripoti ya tume ya matukio ya uvunjifu wa amani, wadai ni ripoti ya rais na sio ripoti ya wananchi wa Tanzania. Unatizama Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ripoti ya tume ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani iliyosomwa hivi majuzi imezidi kuibua mijadala mbalimbali nchini. Imekuwa ikijadiliwa sana ama kuongelewa na viongozi wa serikali, wanasiasa, viongozi wa dini, wanaharakati na hata wananchi wa kawaida. Na yote ni kutokana na yaliyoongelewa kwenye ripoti hiyo, ikiwemo kutajwa idadi ya vifo, majeruhi, miili kukabidhiwa ndugu na michache kutotambulika. Yale hayakuwa maandamano bali ghasia. Walioandamana walifadhiliwa, walilipwa na walipewa mafunzo maalum. Kilichochangia maandamano ni ufisadi wa viongozi wa umma, utekaji, ubadhirifu wa mali za umma, utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara, huku ikisema sababu ya watu kutekwa ni wivu wa kimapenzi, ushirikina na kujiteka wenyewe na mengineyo, ambapo wengi wameuliza kama Polepole amepotea kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Sasa kufuatia hayo, maaskofu kupitia kwa Askofu Bagonza ameibuka na kuonesha kuikataa ripoti hiyo ya tume, akisema rais alikwisha sema ni ya kwake na hivyo sio ya wananchi. Askofu Bagonza kupitia mitandao yake ya kijamii ameibuka na kuposti picha yenye maneno yake aliyoandikaga kipindi tume hiyo imeundwa tu na rais, ambapo alikuwa ameandika: namkubali Jaji Othman Chande, lakini natamani ni mshauri yafuatayo. Moja, anaongoza tume iliyoteuliwa na rais kuchunguza mambo nyeti. Kitaalamu hii inaitwa Presidential Commission of Inquiry. Inamsaidia rais kujua kwa undani nini kilitokea ili afanye maamuzi. Tume hii ni tofauti na tume ya uchunguzi au Commission of Inquiry ambayo haiteuliwi na muhimili mmoja. Niliwahi kusema nitashangaa wajumbe wa tume ya Jaji Chande wakijiona wako huru. Baada ya kuposti maneno hayo, Askofu Bagonza aliandika, nasikia Wajaluo wanasubiri. Iko hivi, siwezi kusema kuwa ni nzuri au ni mbaya, maana sio yetu. Yeye kasema ni ya kwake, msimsumbue. Nasubiri ya kwetu, msinisumbue tena nyie Wajaluo. Babu yenu aliwahi kuwahusia hivi, mtoto wa ng'ombe huzaliwa akiwa na masikio, pembe huota baadaye. Happy Union Day. Hayo aliandika Askofu Kalikawe Bagonza. Sasa pa mwisho nataka nikuwekee video ya Rais Samia akiongea juu ya kwamba ripoti ya tume ni mali ya rais na asisikie mtu anakuja kudai kwamba anataka jambo kuhusu ripoti hiyo. Hapa ni Mseto Media, kwa lolote tuachie comment yako hapa chini, lakini kikubwa zaidi hakikisha umesubscribe.
Tumesikia masuala yaliyobainishwa na tume pamoja na mapendekezo kwa muhtasari, lakini mmeshuhudia ripoti iliyokabidhiwa na mavitabu yale yaliyoko pale. Hii ni ripoti ya rais. Aliyeunda tume ni rais, na ripoti yote hii ni ya rais. Kwa hiyo wasitokee watu wengine wakadai ownership ya ripoti hii. Ni ripoti ya rais. Nilisema tume za huko nyuma zilikuwa zinabanwa kimya kimya. Mimi nimeamua tuambizane, lakini ripoti ni mali ya rais.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.